Liunge ntima nungwana.
Wewe kanyani kadogodogo, unakwenda wapi wewe?
Mimi naenda shamba. Kama unavyojua, hiki ni kipindi cha kilimo. Naenda kuandaa shamba.
Unakwenda kuandaa shamba. Hivi kwa nini wewe unanifuatilia sana wewe? Unanifuatilia, unanifuatilia kila hatua ninayopiga unanifuatilia. Ni kwa nini? Kwa taarifa yako, kitu ambacho unaenda kukitafuta sasa hivi hiki hapa ninacho mimi. Haya, hiki hapo, chukua. Kijana, utauponza. Puuzi wewe.
Vipi Kizibo, mbona unakimbia mwenyewe? Mbona unakimbia? Anayekufukuza mwenyewe simuoni. Shida nini Kizibo?
Babu Mandinga
Babu Mandinga kafanyaje?
nimekutana naye wakati naenda kutafuta iko kiatu, na cha kushangaza kiatu chenyewe anacho yeye, hakijafikiwa mahala popote pale. Je, nifanyaje mimi?
Nisikilize Kizibo, tuliza munkari, sawa? Punguza pressure. Hili jambo mimi nimeliona na nikuhakikishie, nitamwambia mdogo wangu kila kilichotokea, tuone jinsi ya kufanya. Unajua hawa wachawi wana mbinu nyingi sana za mapambano, na nilishakwambia hili jambo. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanakuchezea tu kiini macho, hakuna kitu kingine tofauti na viini macho. Tuliza Mungu, wewe nenda nyumbani Kizibo, katulie, halafu tutajua jinsi ya kufanya.
Sawa, wewe kamwambie, lakini kama imeshindikana aniambie, maana kila kukicha matatizo baada ya kupungua ndo kwanza yanazidi. Nimechoka mimi, nimechoka.
Usichoke Kizibo, usichoke, kwa sababu bado unaishi, na hakuna dhambi mbaya duniani kama kukata tamaa. Kuchoka maana yake ni kukata tamaa. Kizibo, nenda nyumbani kapumzike, tuliza akili. Tumeshinda vitu vingi, vita nyingi tumeshinda na hawa chawi, hatuwezi kushindwa hii. Wewe nenda tu nyumbani kapumzike, alafu tutajua cha kufanya.
Samani, najua vizuri kabisa unafahamu ndege yangu kule ilipo. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja, ninaomba uniletee ndege yangu.
Halafu nikishakuletea,
Ukishaniletea sasa, nitakupa zawadi nzuri kabisa, nzuri. Nitakupa pipi.
mimi sina shida ya pipi,
Basi nitakununulia kabaskeli kazuri kabisa uendeshe.
sina shida ya baskeli.
Basi nitakupa viatu vyangu. Si unaona viatu vyangu jinsi vilivyo vizuri, vya kwako hata havijakupendeza. Nitakupa viatu vyangu hivi hapa.
Vipi mdogo wangu? Safari ya wapi? Mbona kikapu?
Naenda sokoni mara moja na kutafuta mboga. Si unajua tena muda wa kupika ndio huu. Ila sasa mi natoka, lakini kuna watu wanachezea zindiko letu. Kwa hiyo naomba ugeuze hilo tisheti lako, afu geuze na viatu. Cha kushoto vaa kulia na cha kulia vaa kushoto, ili kama wakivuka wakati wanaingia ndani uwaone.
Hawa wachawi mbona wamezidi sasa? Bila shaka shida yao kubwa itakuwa ni ndugu yao ambaye tumemweka mateka hapa nyumbani. Mimi nafikiri kama shida ni ndugu yao, basi tuwarudishie ili tupunguze migogoro ambayo haina msingi wowote. Mdogo wangu.
Shida wala sio ndugu yao, kuna mambo mengine tu yanayowafanya waandamane na sisi. Kwa hiyo wewe fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, nimekuelewa. Ila vipi kuhusu swala la Kizibu? Tunamsaidiaje?
Swala la Kizibu nalifanyia kazi. Ngoja niwahi sokoni mara moja.
Basi sawa, wahi sokoni, lakini kumbuka kuwahi kurudi. Si unajua niko peke yangu hapa nyumbani.
Sawa. Kisauti, najua hujafa, ila mwili wako umetengana na nafsi, na kuamuru uamke utupeleke ilipo nafsi yako. Kisauti, amka utupeleke ilipo nafsi yako. Kisauti, amka utupeleke ilipo nafsi yako. Nimeshamuita mara mbili, bado kimya. Narudia kumuita mara ya tatu. Ukiona kimya, basi ujue kabisa kakako hayupo tena. Kisauti, amka utupeleke ilipo nafsi yako. Sikiliza, usirudie tena kupiga kelele na usiwe na wasiwasi, utamkosa kakako. Aya, twende nifuate.
Bila shaka Hii ni ishara mbaya kwangu. Nini kinakwenda kunitokea? Pumbavu kabisa. Hivi huyu binti ananitafutia nini mimi? Ananitafuta nini mimi? Sasa ngoja. Ngoja nimfuate huko huko, nikamwagie upupu. Puuzi kweli huyu.
Mbona kuna harufu mbaya hivi? Tena ni ya mzoga kabisa.
Kwani wewe uoni? Uko ndani uoni kinachotoa harufu ukioni?
Mbona hamna kitu? Na harufu inazidi kuwa mbaya.
Niangalie. Haya, angalia. Wewe nilikwambiaje? Kwa umesahau nilichokwambia? Si nikwambia usipige kelele wewe. Ah, ingia ndani.
Eh?
Ingia ndani.
Wewe.
Sasa wewe ni ingia ndani.